Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani na mimi nina furaha sana. Nina furaha mno kwa sababu nilikuwa natamania wiki iliyopita nitoe ushuhuda huu, lakini mchungaji hakutoa nafasi. Sasa nikaona leo imetoka ni yangu na mimi niende kumshuhudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wiki ile acha hii hapa, ile iliyofuata ile ya nyuma, mchungaji alisemaga mwenye chochote hajatoe hapa, hajatoe. Wakati ule alivyomaliza kufundisha pale, na mimi nikakimbia kwa sababu nilikuwa nafukutwa tu pale. Yaani nakuwa nasema ni kitu gani hiki kiko kwenye koo langu? Kila nikifanya hivi na meza kitu siwezi kukimeza, kukawa na kitu kilichokwama kama nikana kohoa ili kitoke, hakitoki. Najaribu wiki nzima. Nikasema ni nini hiki jamani? Nikawaita wanangu. Nikasema hebu niangalieni huku, nikaachama midomo. Watoto wakaangalia. Mama hebu achama vizuri. Achama, nikaachama kweli vizuri. Wakaona, akasema mama kama kuna kitu cheupe kiko hapa, mama uende hospitali. Nikasema Mungu wangu, nitaenda. Lakini nikasema Bwana Yesu nitetee. Sasa siku ile mchungaji aliposema tu hapa, nikakimbia nikaja kuweka nani sadaka yangu hapa. Nilivyoweka nikasema asante Yesu maana umeniponya. Nikaanza kufurahia. Asante Yesu kwa sababu umeniponya. Kweli ni hivyo. Baadaye nasikia na meza kitu sisikii. Na meza sisikii, nikasema wow, yani.